Ndugu mtazamaji wa Sheko TV Online, leo tuko na LUCKNESS Mokiwa ambaye amefiwa na baba yake. Tumekuja kumlaki na kumpa pole. Pole dada Luckness.
Asante, asante sana.
Pole sana kwa kufiwa.
Asante, nashukuru.
Unaweza kuongelea kidogo umejisikiaje? Maana tunajua msiba wa baba sio mchezo.
Kwa kweli nimejisikia vibaya kwa sababu kupotelewa na mzazi ni lazima utaumia. Nadhani unaelewa nikisema kupotelewa na mzazi. Alafu mtu anaondoka bado mapema, hajaumwa hivyo, lazima mtu unaumia. Lakini siku zote tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, na unapozaliwa lazima siku yako itafika, utaondoka tu. Tunashukuru, lakini kikubwa tunamshukuru hata Mungu kwa kutupa baba huyu, kwa sababu tulikuwepo naye na mpaka dakika za mwisho alikuwa kama ameshaanza kuonyesha dalili zake, alikuwa anatuhusia vitu vingi, anacheka lakini anatuhusia. Tunamshukuru Mungu, yale aliyokuwa anatuambia tumeyazingatia.
Kwa hiyo unasema baba amekufa ghafla.
Ya, kwa sababu aliumwa kichwa siku ya Jumatatu. Kichwa tu kilikuwa kinamuuma, kimemuuma sana. Tukampeleka hospitali la Bininsia, akalazwa kama siku mbili. Alivyolazwa siku mbili hali ikawa mbaya. Siku ya tatu yake akapelekwa Muhimbili. Muhimbili akakaa siku mbili akafariki.
Utamwenzi vipi baba yako? Labda ni kipi alikuhusia ambacho unaweza ukakiongelea?
Kwa kweli na nitamwenzi na vitu vingi, kwa sababu alikuwa anatuhusia sana, kikubwa upendo, tupendane sisi kama sisi, tushirikiane, tuwe na umoja. Na tumeonyesha hivyo kwa sababu ni baba ambaye alikuwa anapenda kutukutanisha pamoja siku zote. Hata weekend anaweza akatuita tukakutana pamoja hivyo. Kwa hiyo tutamuenzi kwa kufuata yale alikuwa anatuambia, hasa upendo, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, pia kwa majirani pia na kwa watu ambao wametuzunguka, tusijikweze.
Kwenye msiba wenu nimeona mmependeza, watu hawakulia sana vile kama watu wanagalagala na nini, msiba wa kistaarabu, wengine wakawa wanasema ni msiba wa kizungu.
Kwanza niwe mkweli, baba yetu katika masiara yake, na sisi ndio tunasema baba katika usia wake huo, mara nyingi alisema nyinyi tu mnichezee hivi, lakini siku nikifa sitaki niwaone mnavaa vitu vya ajabu ajabu. Natamani mvae mpendeze, natamani siku hiyo mvae suti, natamani siku hiyo kama anayependa makeup afanye makeup, ila msije mkalia mkapiga kelele. Ndio safari yangu ya mwisho, natamani muifanye kama ndio sherehe, mnaniaga vizuri, mnizike vizuri. Basi na sisi tumefuata hivyo alivyokuwa anakitaka yeye.
Mzee alikuwa nani? Maanake tumeona wanajeshi pale wamefanya mambo yao.
Babangu alikuwa ni mwanajeshi kwa kweli. Alikuwa ni mwanajeshi na tumeishi Quarters Lugalo, tumesoma Lugalo Primary, tumesoma Makongo Secondary. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Quarters. Yeah.
Pole Lucky, pole sana wanasheko, tunakupa pole. Mambo Kupa?
Eh bana, good kabisa. Ni aje ni aje?
Poa, pole sana na kuona uko msibani.
Tunashukuru, ni kazi ya Mungu bwana.
Naona umemfuata Lucky.
Nimemfuata Lucky kwa sababu ndio swaiba, ndio bosi wangu, ndio rafiki yangu. Amefiwa na baba yake, kwa hiyo kulingana na ule umoja tunajua, ukiachana na hayo yote niliyoyataja, pia maziko ni ibada. Kwa hiyo tumekuja kufanya ibada ya kuzika na kumtembelea Lucky.
Makaburini nimeona wasanii wengi sana wamejitokeza. Ni tofauti na watu wengine. Unajua wasanii hawanaga, yani huwa hawaendi misibani. Huo ni ukweli. Labda wewe unaweza ukalizungumziaje kwanza kwa kumfuata Lucky, lakini pia ni kwa nini wengine huwa hawaendi misibani?
Unajua, bahati mbaya au mazingira yenyewe jinsi yalivyo, sometimes mtu anashindwa kwenda msibani, labda hii kufanya ibada ya kuzika design kama watu wanaitupa, watu wanaangaliana sana kushibana. Hilo ndo ukweli. Kwa hiyo ukimwona mtu ajaja msibani, kuna mawili, pengine yuko kazini ama aliyemtoka au aliyetokewa na huyo mtu labda hawajashibana. Hiyo mimi ndo nahisi ni sababu kubwa, kwa sababu leo hii ukiangalia wengi waliokuja msibani ni namna gani walivyo na laki, sio? Mnaelewa? Ehe, kwa hiyo ndio iko hivyo. Ndio maana unakutaga watu wanasema wasanii wanabagua misiba, wanafanyaje? Inawezekana kweli watu wanabagua, lakini inatokana na namna gani aliyefariki ama yani msiba ni wa nani ndio watu waende. Kwa hiyo iko hivyo, sio kwamba watu wanajitengaga. Sitaki kuiweka hivyo. Mimi naamini tu ni kushibana shibana kumekaa kaaje. Hilo mimi ndo nalolifahamu.
Sawa Kupa, kwa hiyo pole kwa msiba.
Na nashukuru na pole na wewe pia, kwa sababu wote sisi njia yetu ni moja na kifo kipo. Kwa hiyo hamna namna,